Ala ya watoto kusoma madrasa. Yasikitisha, ndani ya Nairobi kuenda madrasa ukapata mtoto amemaliza class 8 na yuko madrasa, ni maajabu. Amemaliza class 8 na yuko madrasa anasoma, basi ni maajabu. Na hii haiendi kwa watoto kwamba hawataki kusoma, la, makosa yarudi kwa wazazi. Wazazi ndio psychologically wanaua watoto kwa kuonesha kwamba madrasa haina umuhimu wowote. Maandalizi ambayo kwamba mtoto anaandaliwa wakati wa madrasa na maandalizi ambayo kwamba mtoto anaandaliwa wakati wa skuli ni vitu mbili tofauti. Psychologically mtoto anainukia akijua hili jambo lina maana yote. Ingekuwa na maana nisingeambiwa niende madrasa sijakunywa chai. Lakini siku ya skuli basi asubuhi kutakulwa chai moto moto na mandazi moto moto, anakuwa prepared kwenda skuli. Siku ya madrasa atamboenda saa 4 utakuja kunywa breakfast hapa. Kwa hivyo wazazi ndio wanaua. Na kitu kikubwa, wamama ikiwa wamehudhuria, hakuna kitu kikubwa kama kumtilia mtoto wako nia. Mtilie mtoto wako nia kwamba huyu mwanangu mimi nakutilia nia, ukiwa mkubwa wewe ukuwe mtu fulani, na ile nia yako we implement katika maisha ya ule mtoto. Sio kumtilia nia tu, natia nia wewe ukiwa mkubwa uwe Imam Bukhari, kisha mtoto ndio huyo hatoki skuli. Imam Bukhari alisoma skuli? Mtilie mtoto wako nia, kisha fuatisha ile nia yako na implementation, tatbiq, kumuonesha kwamba mimi nimekusudia. Angalia Salahuddin al-Ayyubi, mamake alipomzaa, nia ambayo kwamba alitia ilikuwa ni kwamba wewe nataka ukafanye fathi, ukaikomboe Baitul Maqdis, ile ambayo kwamba Ustadh Ahmed ametaja. Siku moja mamake anampata barabarani anacheza, akamwambia mimi sikukuzaa kwa sababu ya hiyo, we nia nimekuzaa ukakomboe Baitul Maqdis. Nani alikomboa Baitul Maqdis? Salahuddin al-Ayyub. Kwa sababu ya kitu gani? Nia ya mamake. Moja katika wanazuoni, nikimaliza, moja katika wanazuoni wa Azhar ambao kama alikuwa ni Sheikh al-Azhar wa 16 katika wote maimamu wa Azhar wote ni wa Misri isipokuwa wawili, wa 16 na wa 39 kama sijakosea. Hawa wawili ndio sio watu wa Azhar, moja ni wa Morocco, moja ni wa Tunisia. Huyu wa 16 Muhammad al-Khidri aliulizwa, ilikuwa kuwa vipi ukachaguliwa kuwa Sheikh al-Azhar na wewe sio Misri wala hujazaliwa Misri? Akasema wallahi ni nia ya mamangu, alipokuwa akininyonyesha alikuwa akisema kuwa mkubwa ukuwe Sheikh al-Azhar. Nia ya mamake kapata. Sisi tunawatilia watoto wetu nia zetu, nia kuna katika malezi, na ndio nia. Mama anaponyonyesha lazima utie nia na kunyonyesha upate nguvu ya kuinua bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi wazazi wetu imekuwa mtoto akilia utasikia mnyonyeshe huyo alale, umma mzima umelala, kwa sababu wewe nia yako ulinyonyeshwa ulale.